Yalikuwa ni mazishi ya dereva wa mbunge wa Lukuyani, lakini mambo yakabadilika na ufyatulianaji wa risasi ukajiri. Waombolezaji wakiwa katika hali ya mguuni ponye, viti vikawa havikaliki tena. Milio ya risasi ilipotulia, mmoja baada ya mwingine, waasiriwa walibebwa na kupelekwa hospitalini. Mlinzi wa mbunge wa Lukuyani Enock Kibunguchi alipigwa risasi mguuni, na yule wa mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu pia hakuponea risasi. Walinzi hao pamoja na mwakilishi wa wadi ya Kapomboi Ben Mlipuko ni miongoni mwa watu watano waliojeruhiwa kwa risasi.
The last thing we expected ni serikali kuja kulinda wale ambao wamekuja kupea heshima yao ya mwisho kwa Douglas. Badala ya hiyo, Kibunguchy amepoteza driver, sasa amepoteza bodyguard kwa sababu amepigwa risasi hatafanya kazi yake.
Kibunguchi anadai kuwa machafuko hayo yalisababishwa na wapinzani wake wa kisiasa.
Mimi najua imetoka kwa watu wawili wawili hivi. Mmoja mtu mwenye tulikuwa tunabishana naye kwa siasa.
Kizaazaa hiki kinadaiwa kutokea baada ya kiongozi mmoja anayeshukiwa kuhusika na mauaji ya dereva huyo kuhudhuria mazishi hayo.
Asante Bwana kwa sababu ya wakati huu.
Hata hivyo alifurushwa na hatimaye mazishi ya dereva wa Kibunguchi Douglas Omakacha yakafanyika. Maafisa wa polisi wangali kuwakamata waliohusika na tukio la leo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.